Wakazi wa wadi ya Baruti kaunti ya Nakuru wanalalamikia kile wanachokitaja kuwa mauaji ya mwanamume wa umri wa miaka 18. Wanadai kwamba maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori walimrusha mwanamume huyo ziwani Nakuru kwa madai ya uvuaji wa samaki kinyume cha sheria. Kelvin Erenge aliyekuwa na umri wa miaka 18 ambaye mwili wake bado haujapatikana, inaaminika alitoweka siku ya Ijumaa. Habari zinazofikia familia yake zinadai kwamba Erenge alikuwa amekamatwa na maafisa hao. Msimamizi wa mbuga ya kitaifa ya Lake Nakuru, Titus Mitau, akizungumza kwa njia ya simu alisema kwamba hawezi kuzungumzia suala hilo kwani bado uchunguzi unaendelea.
Na venye walimshika walimweka kwa boat, kisha baadaye wakampeleka deep sea na wakamwachilia bila life jacket, wakamtupa ndani.
Mi nikaendaga mpaka hapo kwenye alikuwa. Kitu nilikuta tu ni samaki zake na kamba yenye alikuwa na ruadha nayo. Juu ni kitu nilijionea na macho yangu na ndio maana inaniuma. Juu kama ningekuwa sijaona singeumwa. Leo ni siku ya nne ndio tunaambiwa ati mwili imepatikana huku ndani.
Kama ni mashtaka afunguliwe mashtaka, si kumuenda kumuua kama mtu ambaye si mzazi, hana uchungu wa huyo mtoto, juu huyo mtoto si wake, so hana ile uchungu wa huyo mtoto, amezima taa ya huyo mtoto.